Watoto wa kike wenye umri mdogo upatao wa miaka 15 waliopatiwa ujauzito na kukatishwa masomo yao wamepatiwa elimu ya afya ya uzazi na mafunzo ya ujasiriamali ikiwemo ufundi wa nguo, vyerehani na robota la vitambaa vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 10 na shirika lisilo la kiserikali la Rafiki SDO ili kuwajenga kisaikolojia na kuwasaidia kumudu kuendesha maisha yao na kuendelea kuwalea watoto wao vyema.
Hatua hiyo ya shirika la Rafiki SDO mkoani Shinyanga inafuatia tatizo sugu la watoto wa kike kukatizwa masomo kwa kupewa ujauzito, kuolewa na kutelekezwa katika umri mdogo, ambapo katika hafla ya kuhitimu mafunzo hayo shirika hilo limekabidhi vyerehani na lobota la vitambaa.
Swala la mimba za utotoni, ndoa za utotoni na utoro au wanafunzi au watoto wa kike kuacha shule ni tatizo kwa nchi yetu na ni changamoto kwa nchi nyingi sana barani Afrika. Takwimu nyingi zinasema hilo tatizo limesambaa kila nchi na changamoto zake.
Malengo ya kuanzisha kituo hiki yalikuwa ni kama ifuatavyo: kuwajengea uwezo mabinti katika masuala ya kiuchumi, afya ya uzazi pamoja na elimu ya ufundi stadi. Pili, ilikuwa ni kuwaunganisha na kuwaleta pamoja mabinti walioko nje ya shule kutengeneza kikundi cha ujasiriamali.
Watoto hao wa kike pamoja na changamoto nyingi zinazowakabili wanapaza sauti kwa serikali.
Kama ikitokea nafasi ya kusoma, mimi niko tayari, kwa sababu akili sasa hivi imeshavujia, siwezi kurudia ujinga wala siwezi kukubali vishawishi.
Sisi mnaotuona hapa mbele yenu ni watoto na wengine ni wazazi tulioachishwa masomo ya shule ya msingi au sekondari kwa kupata ujauzito au mimba za utotoni.
Katika hatua nyingine, shirika hilo limekabidhi msaada wa kompyuta mpakato 5 na microscope 2 kwa shule ya sekondari ya kata ya Nyashimbi ya mjini Kahama pamoja na madawati 10 kwa uongozi wa kata ya Kambarage mjini Shinyanga, ikiwa ni hatua ya kuchangia maendeleo ya elimu mkoani hapa.
Tumekuwa na shida ya madawati, watoto wetu kaa chini, na ninaomba shirika la Rafiki limeanzisha mtindo, limetoa haya madawati, basi na taasisi zingine ziige, watusaidie. Sasa hivi kuna upungufu kama alivyosema afisa elimu kata, ni madawati 30.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Shinyanga.
Bado tunasalia katika suala hilo hilo la mimba za utotoni, ambapo tunaambiwa kwamba kuongezeka kwa mimba za utotoni nchini kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na utoaji elimu hafifu athari za ubebaji mimba kwa watoto chini ya umri wa miaka 19, hali inayopelekea vijana wengi kutokuwa na ufahamu wa kutosha utakaowezesha kuepukana na tatizo hilo. Taarifa yake Kisamwai Piana inasomwa studio.
Shirika lisilokuwa la kiserikali linalojishughulisha na utoaji wa elimu ya uzazi wa mpango pamoja na elimu ya ukimwi nchini PSI limetoa tathmini hiyo katika maonyesho ya Sabasaba yanayoendelea jijini Dar es Salaam na kueleza kuwa tatizo la mimba za utotoni limekuwa likiongezeka kwa kasi na kwamba takwimu zinaonyesha kwa sasa katika kila vijana 100 nchini 27 wameathiriwa na mimba za utotoni, hali ambayo inahatarisha uhai wa vijana wengi kutokana na uwezo mdogo wa kujifungua. Akizungumza na Channel 10, mkuu wa kitengo cha afya ya uzazi kutoka PSI Prudence Masako amesema ili kutokomeza tatizo la mimba za utotoni nchini, wazazi, walezi na jamii nzima wanatakiwa kujikita katika kuandaa vijana katika kila hatua ya makuzi wanayopitia, ikiwa pamoja na kuwaweka uangalizi katika maeneo yanayowazunguka ili kuepusha mazingira ya ushawishi, huku serikali ikitakiwa kuhakikisha elimu ya makuzi inaimarishwa.
Lakini pia unakuta na watoa huduma wengine unakuta labda hakupata yale mafunzo ya kutosha ya kuwasaidia vijana, sababu unavyomsaidia kijana ni tofauti ya ambavyo kama kijana umsaidieje ili aweze kuipenda ile huduma, lakini pia kuone na wewe mtoa huduma ni rafiki.
Nacho chama cha malezi na afya ya uzazi Tanzania UMAT kupitia mshauri wa vijana anaelezea malengo ya ushiriki wa chama hicho kwenye maonyesho hayo ya biashara, hususan katika utoaji wa elimu dhidi ya maambukizi ya ukimwi kwa vijana.
Kama UMATI huwa tunawaambia kwamba tunawajengea uwezo na kuwapa elimu kwamba ni mahusiano gani wa kijana ayafanye katika kulingana na umri wake ili asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi, asipate mimba za utotoni.
Abbas Mlilapi, Channel 10.